Baba karibu sana kwa ajili ya leo kuabudu. Karibu mama.
Mungu wangu na Baba yangu, tazama niko mbele zako tena jioni ya leo. Ni muda mzuri Bwana wa kwenda kupokea chakula kutoka kwako. Tazama vipengele vyote vilivyoendeshwa hapa, Jehova umekuwa pamoja nasi. Umeonekana katika kwaya, umeonekana katika ngoma na kayamba. Hata Bwana katika matoleo tumeenda kuona mkono wako Jehova. Hivyo tunakushukuru na kusema asante. Na muda huu Bwana ni muda mzuri, muda mwafaka Bwana kwenda kula chakula cha uzima. Tunaomba Bwana upate kwenda kutawala. Tunanyamazisha kila hila zote zinazoenda kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaziteketeza na kuziangamiza. Tunateketeza roho zote Bwana zinazoenda kinyume na mapenzi yako mchana jioni ya leo. Tazama Bwana wale watoto wa kutoka na kuingia Jehova, hizo zote ni hila zote za ule adui. Tunaenda kuziharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba Roho wako Mtakatifu apate kwenda kutawala mahali hapa. Kila mmoja Bwana amimine moyo wake ili aweze kupokea chakula cha uzima kutoka kwako. Baba, ninamweka mkufunzi mikononi mwako, asisimame yeye kama yeye, bali wewe ukaonekane ndani yake Bwana. Na maneno atakayotoa mtumishi wako Bwana yakazame ndani yetu na kuzaa matunda. Hivyo tunavunja na kuharibu roho zote zinazoweza kusimama kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, maana utaenda kumtumia yeye, ataenda kunena tu kama vile chombo, lakini mnenaji mkubwa ni wewe Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba jioni ya leo upate kusema na mioyo yetu Bwana, ile mioyo iliyoingia Bwana imebomolewa ikajengeke sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaalika uwezo na mamlaka Bwana zipate kutamalaki mahali hapa. Kila mmoja Bwana ufungue masikio yake na roho ili aweze kupokea kilichokuwa chako, mfalme wa amani. Asante maana utaenda kusema na mioyo yetu jioni ya leo. Inaweka mkufunzi wa leo mikononi mwako upate kwenda kumtumia kama vile upendavyo. Asante Bwana, maana yeye atakuwa mnenaji tu, lakini maneno ataenda kutoka kwako na kuzaa matunda kupitia jina lako Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Tunaomba na kuamini. Amen.
Amen, amen. Na pale mhubiri wetu anapokaribia tushangilie katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Basi kabla ya kuanza na Mungu, nitakuwa kikombe na tangazo. Karibu. Karibu kikombe, tangazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanisikia wote? Nimekuja na tangazo kwa sababu nimelitangaza kwenye magrupu huko ya mafamilia.
Bwana Yesu asifiwe.
Baadaye basi, baadaye tutaonana, nitawaambia.
Anaone ofisi, muone kikombe, atakuwa mengine maelezo. Dona, njoo hapa. Njoo. Kuya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kijana mnamuona jinsi alivyo. Ni kijana mmoja ana huduma ya Mungu ndani yake, lakini shetani anamtafuta sana. Na tulipoongea naye analia kwa uchungu sana, anahitaji maombi ya kanisa ili amtumikie Mungu wake. Na hiyo ndio tunahitaji kanisa, vijana wenye kujitoa kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Kwa hiyo ninaomba sana, hebu nyosha mkono wako, mtamkie maneno mawili matatu juu ya maisha yake. Nyosha mkono umwombee ili Bwana amtumie kama chombo. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa kweli. Naweka kijana huyu mikononi mwako katika jina la Yesu. Angalia jinsi alivyoongea kwa uchungu, anaongea Bwana, ndani yake umeweka huduma kubwa, lakini shetani anamtafuta. Baba, navunja kila roho, navunja kila udhaifu, navunja kila mitego yote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana, kutana naye. Acha Bwana ukamuinue. Umesema siku za mwisho vijana wataona maono. Acha aone maono ya mbinguni, acha aone uwepo wako kwa jina la Yesu Kristo. Nakata kila singa, nakata kila udhaifu, nakata na kubomoa katika jina la Yesu. Amani ya Bwana itawale maisha yake.
Acha kutumikie Bwana. Shetani isingemuona, mapepo asingemuona, dunia isingemuona. Dunia kwa heri, shetani kwa heri, ni mwana wa Mungu, na kile Bwana ulichoweka acha kifanye kazi katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru. Amen. Barikiwa na amani ya Yesu. Amen. Basi karibu sana kwenye huduma. Una miezi kama 6 hivi sikuoni, au miezi 3. Karibu sana. Ulisema siku ulikuja hapa ukasema mimi ni mtumishi wa Mungu na nitaendelea, lakini kama sikosei miezi 2 sikuone. Kweli si kweli? Sauti umekuwa bubu. Kwa hiyo mtumikie Mungu, ujana wako mtumikie Mungu. Dunia isinge kumeza. Mungu first. Amen. Ya, tunashukuru tulitangaza wiki iliyopita watoto wote mwaka huu nalenga sana watoto na vijana na kina mama kutumika nao. Kwa hiyo watoto wapate chakula lishe. Tumebahatika katika jengo hili, tupata neema sana katika jengo hili. Tumepewa, tunaubudu zaidi ya wenye jengo na wametupa milango hata kwa watoto. Tatugawe watoto, mtoto wa kuanza 0 mwaka mpaka miaka 3 au 4 watakuwa na chumba chao hapa. Kwa sababu kuna vitu kuchezea hapa, tupate walimu wa kuwasaidia watoto, na watoto wa kuanza miaka 5 kupanda mpaka 12, 13 wanakuwa kwenye chumba kingine kule. Tuje walimu wengi sana wa kutusaidia watoto, na tumepata Makiza Ngenda, hebu inua mkono kidogo. Haleluya. Kwa hiyo ataongeza na wengine kwa kusaidiana kazi ya watoto ili watoto wapate lishe. Kama mtoto haumpi uji mzuri atakuwa na koshako. Unajua koshako? Upele upele, mtu anakonda konda hivi sababu hapati lishe. Na mtoto hapati mafunzo huko shuleni, wanafunzwa mafunzo mengi. Na sisi kama kanisa tusimame kuwafunza watoto wetu wawe na neno. Haleluya. Wawe na neno, wanakuja hapa wanatoa maandiko, wanasoma na kuyatafakari na kuyaishi, hata kuimba. Amen. Kwa watu walimu nitawaangalia sana, nitakuwa naenda kwenye darasa huko nafuatilia zaidi zaidi zaidi. Kwa hiyo watoto baada ya mahubiri wanakwenda kule kwenye vyumba, na hasa itaanza wiki ijayo ya kutenganisha madarasa ya watoto hao. Amen. Alafu tunaomba watu wa baraza utabaki, tutaongea kidogo ili jinsi ya kufungua Bible study na mengine tutabaki tuongea. Haleluya. Basi wiki iliyopita kutoka hii wiki ile nyingine, nani alihubiri? Wiki kutoka wiki hii ile nyingine, wiki alihubiri wiki ile, tukomboe muda. Hapa tungewaambia kwa furaha kuna samaki kutoka Afrika au vitenge, mngejua. Tazosi ile wiki ile iliyopita. Mmoja Tazosi, mwingine mie, mwingine Shukuru, mwingine anasema Shukuru. Sasa nilihubiri somo gani? Neno gani nilisema? Askari mwema, azunguka kutosha, mwingine. Unaona, ndio maana hata radio ikiwekwa hapa taarifa, kama mtu anakuwa na kuelewa kwake. Na ndio maana jamani, watoto wa Mungu, tuwe makini sana kusikia vitu. Hata habari ya kusikia, unasikia mtu anakuletea ujumbe hivi, lakini unaenda kutafakari tofauti na jinsi alivyosema. Kwa hiyo tuwe makini sana watoto wa Mungu. Wiki ile nilihubiri nikasema tuliozunguka mlima ya tosha. Na tukasema mlima ni uzinzi, mlima ni uongo, mlima magonjwa, mlima usutwa, mlima wizi kutokutoa fungu la 10, mlima, tukasema milima mingi sana, lakini tumezunguka imetosha. Tugeuke tumtumikie Mungu serious. Tumtumikie Mungu, maana wakati huu tukomboe muda. Shetani ameinuka kasi na Mungu naye ameinuka kasi. Hey, kuna wacheza mpira wanajua taarifa hizi. Wakati dakika za majeruhi kila mtu anagomboa, anataka ajitahidi afunge goli atoke na ushindi. Na hivi shetani muda wake unakaribia. Kwa hiyo anatafuta watu ataenda nao. Wahenga walisema kifo cha wengi ni harusi. Kwa tujitahidi kukomboa muda. Tu imezunguka imetosha. Tumtumikie Mungu. Mtumishi wa Mungu mzuri wewe, na unafaa katika huduma hii, lakini kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya pesa uko busy, hata ukishauriwa unavimba. Hiyo njia sio njia nzuri. Mkaribie Mungu, imetosha. Hamisi, tuko pamoja au unafoka na watoto? Kwa hiyo imetosha. Ndio Shukuru naye akaja akasema nini?
Wiki iliyopita Mzee Shukuru alisema nini? Gharama ya kuambatana. Kila kitu ukiona mwenzako ameinuliwa, amefanya gharama. Ukiona mama yangu pale amependeza, mama sema kidogo. Sema wewe mama, wewe nguo nyeupe na ruji. Hebu sema kidogo. Mama amependeza kupendeza, Mungu useme kwanza kweli. Hivi mnahisi kuna miaka mingapi ile mama? Mnahisi 25, wengine 30, lakini kama 20, kabebi kamoja hivi. Haleluya. Sababu yani amefanya gharama. Mama yuko wapi? Yuko hapa? Yuko wapi? Baba. Haleluya. Kwa kupigia saluti mzee. Amen. Huyo ndiye baba, amefanya gharama ili mama apendeze. Na hata njia ya wokovu ni kufanya gharama. Baba, ukaa chini baba. Hata kupiga vyombo ni gharama. Kuomba ni gharama. Hakuna kude watu wale waombaji. Kila mtu aliyeokoka ni muombaji. Na Mungu akutumie ni gharama. Kumtafuta Mungu ni gharama. Upate cheki nzuri ni gharama. Neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Kila kitu ni gharama. Hata jengo tuliko hapa ni gharama, mamilioni ilifanyika. Kama tuko hapa. Kama ni taa, tunatumia taa umeme, ni gharama, bili itakuja, ni gharama. Na hata maisha ya wokovu ni gharama. Hata kwenda kuiba ni gharama. Unapanga, unachora ile nyumba ile nitaingia vipi pale? Ile benki ni gharama. Haulali kwenda kuiba. Uzinzi, ile binti nataka kumtongoza aje kwanza? Nitafanyaje? Ni gharama. Kila kitu ni gharama. Kama umekombolewa ni gharama ilifanyika. Aliacha uungu akaja kutafuta wewe. Aliachwa akabaki utupu, uchi, ili wewe upone, mimi nipone. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nakuletea ujumbe wa kusikilizwa na Mungu. Kusikilizwa na Mungu. Ukitaka kusikilizwa na Mungu, fanya gharama. Haleluya. Ukitaka kutembea na Mungu, fanya gharama. Ukitaka kusikia sauti ya Mungu, fanya gharama. Fanya gharama. Achana yote, mpe Bwana maisha yako. Haleluya. Mpe gharama. Tuitangaza hapa kama wiki tatu, kama tuko na mafungo ya siku 21. Na kesho ndiye tunaanza. Na ndiye nikachukua neno ili tuingie nalo. Katika kufunga unaweza kutoka na baraka, unaweza kutoka na laana. Katika kufunga. Ndio maana tunawasihi watu, tengeneza maisha yako kila wakati, muda wote. Daudi alikuwa wa kwanza kutenda dhambi, lakini Daudi huyo huyo Mungu anasema napendezwa na moyo wa Daudi. Sababu ya nini? Halo? Halo? Sababu ya nini? Daudi anasema, Mungu anasema napendezwa na moyo wa Daudi. Kwa nini? Alikuwa mwepesi wa kujutia, kuungama. Na kuungama ni kuacha, ndio tafasiri yake. Si leo unaungama leo, kesho unaanguka tena. Ni mfano wa nguruwe ameoga, anakuja tena kwenye matope, kujigaagaa kwenye matope. Kwa mfano mtu umetapika matapishi, unataka unayalamba, lakini ukitapika unatupa trash kwenye uchafu. Kwa unaachana njia hizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Nayo iko sawa hii. Bora hiyo. Kwani zote. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 7 mstari wa 14 mpaka 15. Aliyopata anaweza kutusomea kutoka Wafalme wa Pili, pale utakuta Mambo ya Nyakati
14.
Sura 7 14 mpaka 15.
Tunasoma kama ilivyoandikwa Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 7 mstari wa 14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi Nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kikombe njoo, nataka translator. Kuna watu na Kikombe njoo. Kuna watu mimi napenda kuweka Facebook sana kwa watu usilike, injili inatembea sehemu zote. Na kuna watu wana complain ili wao wanasikia Kiingereza, na watu wengi tunaongea nao kazini wanataka kuja kusikia maneno ya Mungu, wanasema tunaongea lugha moja. Na tunakumbuka tangu mwanzo tulikuwa tunafundisha na huku kuna kuwa mkalimani. Kwa tunaanza tena programu ile ya tunahubiri na tafasiri kwa Kiingereza na kuwa pale. Haleluya. Kwa hiyo tumesikia habari Mambo Nyakati wa Pili sura yake ya 7 na mstari wake wa 14 mpaka 15. Umesema 15. Mambo 15. Ya, imesema ikiwa watu wangu waliyeitwa kwa jina langu wakifanya nini? Wakila sana.
As we heard from 2 Chronicles 7:14 to 15, the Bible said, if
Au utasoma juu ya muda, unasoma Kiswahili tu ya. Utasema tu yulani. Kwa hiyo ikiwa watu walieitwa kwa jina langu, je,
the people who are called by my name,
jina la nani?
what the name?
La Mungu, wakinyenyekea
And if they be submissive
na kutafuta uso wangu na kuniomba,
and seek the face of God and pray,
nitafanya nini?
what will I do?
Nitasikia na kuponya nchi yao.
I will hear and heal their country, and heal their land, and heal your life, and heal your children, and heal you.
Ataponya nchi yako, ataponya maisha yako, ataponya watoto wako, atakuponya wewe, sababu umekwenda kunyenyekea, umekwenda kushuka, umekwenda kuomba katika hali ya utakatifu.
Because you are going to be submissive, because you are going to be submissive, because you are going to pray in the manner of holiness.
Ndiyo maana Nabii Isaya
That's why the prophet Isaiah, when read 59, it says, the prayer of a sinner is noise before God.
ukisoma 59 imesema kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Bwana. Tunaabudu, tuko wazinzi, hatumwabudu Mungu wa kweli, tunaabudu uzinzi.
We worship and we are sinners. We don't worship the true God. We just worship adultery.
Na labda mtu anatuongoza hapa,
And even the one who lead here, and when the people see here, and that they just do adultery.
labda watu wanaimba hapa wamefanya uzinzi. Sisi wote tunaabudu uzinzi.
All of us, we are just worship adultery.
Kama walikuwa katika utetana,
If you are there to gossip, and all of us, we are seeing gossip, because the Bible says the true worshipers, they will worship in the spirit and the truth.
sisi wote tunaimba kutetana. Maana Biblia inasema waabudu halisi wanaabudu katika roho na kweli. Hawezi kuja kuabudu huko na bifu na mtu mwingine.
You cannot worship and you have some conquerors with another people.
Hawezi kuabudu wakati unamwazia mtu mwingine mabaya.
You cannot worship think bad things to another person.
Hawezi kuabudu wakati umewanga.
You cannot worship and then you are a witchcraft.
Hawezi kuabudu wakati uko mwizi.
You cannot worship and you are a thief.
Ni kelele mbele za Bwana.
It's just a noise before God.
Bwana aturumie sana. Bwana aturumie sana.
Praise God.
Hicho ndio kizazi cha leo.
This is the now generation.
Wanapokuwa kanisani ni watakatifu sana, ni watu wanajazwa sana, ni watu wanafundisha sana, lakini wakute mitaani hata watu wa mataifa hawashuhudii hata kidogo.
When you're in church, they are so holy. They are so holy. And they teach. But when you found them in the street, even the pagan, they cannot testify.
Kwa matendo yangu, kwa matendo yako.
Because from my act, from your act, Lord have mercy.
Bwana aturumie sana. Bwana aturumie sana.
Lord have mercy.
Tunasema tuko wa Kristo kila siku ya Jumapili.
We say we are Christians. Every Sunday, you are not miss any Sunday.
Hauchelewe kanisani, hauchelewe kutoa fungu la kumi, unatoa, unaimba.
You don't miss to give to tithe. You sing.
Lakini je, Mungu anakuangalia vipi?
If is God, how God looks you.
Je, una ushirika na Mungu?
You have a good relationship with God.
Je, Mungu anakusikia?
Is God hearing you?
Mtoto mzuri hana zote wazazi hapa, akienda kwa baba au kwa mama, wazazi mnipe jibu.
A good son. All of us, we are parents. When he to his to okay, you parents, give me the response.
Mtoto mzuri si mzuri wa kuumbwa, mzuri wa tabia, Hata hujamtuma kitu, anakufanyia.
A good son, not Not by way, by behavior. If you don't, even if you don't tell him to do something, how could you take him?
Mzazi utamchukulia namna gani? Hakuna wazazi hapa, ni masingo lote. Ni masingo, masingo, masingo oye.
Any parent? Are you all singles?
Wazazi, jibu gani?
Parent, I need your answer.
Nataka jibu. Sasa mbona kimya kimya baridi? Haya yanaingia. Papa Gasto, tuambie.
Can you tell us?
Wewe ni mzazi na una watoto wengi, najua watoto zaidi ya 7 10.
You are a parent. And you have a lot of kids.
Watoto, yule mtoto kabisa zaidi ya au wachukie, lakini mtoto mwenye kusikia wewe
What kid will have a favor with to you?
Bado wanafanya mzuri.
The one who is
unamfanyia nini sasa wewe?
what will you do to him?
Bon, ile matata eko na mitampatie.
I will give him everything.
Utawapa wote au utampa yule mwenye kutii?
Ça dépend ile nini na kama haitena bote na kama haitena yote nitachunga.
Papa na pakwepa yule. Haina hajasikia. Yo papa tatizo la papa Kiswahili cha Lubumbashi. Papa wafako.
Papa,
Nataka niseme hivi.
I need to say this.
Uko na watoto 6 7.
You have kids, 6, 7.
Au chukii watoto wako, sawa?
You love all them.
Lakini kuna mtoto mmoja
But there is one,
tu umelala tu, gari aisha safisha gari, ana brush koti, viato, hujamtuma kitu cha kufanya kitu fulani.
you are just living and all of a sudden you found the car is washed, everything is just doing
Yule mtoto hata hajakuomba kitu, wewe kama mzazi, moyo wa upendo, wewe kufanyia kitu gani?
without giving what. What will you do to him?
Lakini mtoto mwingine ukimwambia kitu, anakuambia Kiingereza, don't care.
Other kids, if you tell him anything, say,
Ambizi ya.
Ambize, sasa unaelewa sasa.
you understand now, you now understand.
Unaelewa, tuambie sasa. Yule mwenye yule anasema ni mbizi na yule anasema ndio dad.
Tunampatia tu mwingine nani tunampatia kado tumangalia alinisafisha moto kama mpendo msafishe.
Sasa alifanyia?
He said that he will give the gift to the one who is doing.
Lakini yule asiyosikia hata apata gift.
Ah, una basi mimi nampatia ujua alinisafisha motoka.
Si, tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Amejibu vizuri. Sisi wote, uwe mtenda dhambi, uwe umeokoka, sisi wote ni watu wa Mungu.
He give a good answer. Even if you are a sinner or you are a sinner, all of us, we are people of God.
Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
We have been created by God.
Lakini kuna watoto wa Mungu, wale wenye kufanya gharama, wale wenye kumkaribia Mungu, wale wanamsikiliza Mungu, wale wenye kutembea na Mungu, wale wenye kutii.
But there is those who pay the price, those who listen to God, those who walk according to the will of God, those who submit,
Si watu masababu,
who have no reason.
si watu wanapenda. Okay, kuna watu wanapenda dola. Akiona dola hii dola 50 ile, akiona dola nitoe dola 50 yote siwezi.
There is a lot of people who
Ataenda hata sokoni kununua kitu.
they cannot
Kuna watu wanachelewa kuja kanisani hapa ili wapite watafute change kanisani, watafute change masokoni.
big dollar. Before they coming, they can go to the small store just to look for changes.
Na akuja hapa ni dola. Tukiuliza mhasibu wetu hapa mtunza hazina,
Even if we ask our treasurer, if you see an envelope,
ukifikiria bahasha imetuna hivi dola moja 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 moja,
there is a lot of $1, $1.
na mtu anatumika anapata kwa cheki kwa wiki dola 500 600.
And people just working and they get
Sasa fikiria Mungu atakujibu namna gani?
Just imagine how God can you answer?
Uko mwizi, haumtolei Mungu, hauna muda wa kuomba, hauna muda wa kusoma.
And you are a thief. You don't give to God. You don't have time. You don't have time to study word.
Halo, Mungu atakujibu namna gani?
Hello? How God will answer you?
Halafu unaanza mwenzako akiinuliwa, hey, yule ni mtu wa kuzimu yule. Hey,
And then if your friend is promoted and you start saying the one is from hell, is a witchcraft.
Hey, yule ni mchawi yule. Mchawi mkubwa ni Mungu.
The witchcraft of witchcraft is God.
Na ukitembea pamoja na Mungu, hata wachawi wote waungane,
And when you walk according to God, even if all the witchcraft, they cannot get you, because he your faithfulness.
hawatakupata. Maana anaona uaminifu wako. Na hahitaji maombi mengi.
You don't need a lot of prayers.
Ukiomba kidogo, ukitaka ukibisha, uliza Elia, uliza Joshua, uliza Yesu.
When you pray a little bit, if you don't believe, just ask Elijah, ask Joshua, ask Jesus.
Ni watu walijitoa kumtumikia Mungu.
These are people who are give themselves to God.
Maisha yao ilikuwa maisha ya maombi,
Their lives was, or the life of prayer.
maisha karibu na Mungu,
In the life of being all over in the presence of God all the time.
na Mungu akaenda kuwasikiliza.
And God listened to them.
Kumbuka somo letu, kusikilizwa na Mungu.
Remember our to be heard by God.
Kusikilizwa na Mungu. Unaweza kaomba lakini ikachelewa, isiwe sababu
You can pray, and it can delay sometimes.
That could not be the reason to let God.
ya kumwacha Mungu. Ng'ang'ana tu, mwaminifu tu, kwa wakati Mungu atatenda.
Just keep up. Just keep up, be faithful, and then by the time, and God will go to answer.
Tumesikia ushuhuda wa mama hapa.
And we just heard the witness from our mom.
Mama alitembea alitembea mpaka dola 2000 na kidogo zikaenda, na ameficha sifuri nyingine nyuma,
He just went a lot, he spent a lot of money, and he just hide some zero behind that 2,000.
lakini hakupata majibu.
But he could not get answer.
Alipokuja kwa Mungu akasema, mimi tangu leo nampa Bwana maisha yangu, Mungu nisaidie.
But when he gives his life, me today I give my life to God. God help me.
Mama, ulijua siku ile Jumapili utapata muujiza wako? Ulijua?
Did you know if you could get your miracle on that Sunday?
Mama nakuuliza, au uko maono?
Ma,
Nasema hivi, mama yuko level nyingine ya maono.
I say that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise
Nauliza, Jumapili ulikuwa hapa, ulijua utakutana na Mungu hapa utapata muujiza wako Jumapili iliyopita?
I ask, did you know what God said?
Anasema nini?
What God said?
Duniani kuna sauti nyingi.
There is a lot of voices in the world.
Wakati Samueli alipozaliwa na Ana,
When Samuel, he was born from Anna, he went to Eli, to priest Eli.
alipelekwa kwa Eli. Yo kwa Eli kuhani. Wakati wamelala wote wawili,
When they sleep, all he heard the voice calling Samuel.
akasikia sauti inamwita Samueli, akajua ni Eli, akaenda kwa Eli.
Samuel, he knows he is Eli. He went to Eli.
Eli akamwambia hapana.
Eli said no.
Akaenda kulala. Iko mara tatu, anaitwa mara tatu.
He went to sleep again. And the third time, he went to Eli.
Akarudi tena kwa mtumishi, akamwambia sio mimi siyakuita.
And Eli said, I'm not calling you.
Mara ya tatu tena, si mimi nakuita.
And the third times, I'm not the one who called you.
Mara Samueli kuhani akajua Eli, akajua ni Mungu anamuita.
The priest Eli knew this is God who is calling.
Safari nyingine sema mimi hapa.
And another time, just said, here I am.
Kwa hiyo kuna sauti nyingi za kigeni.
There is a lot of voice, strange. There is a lot of stranger voices.
Kwa umesikia sauti ngapi?
How many voices do you hear?
Za wanadamu
From human beings?
au za Mungu?
Oh, the one from God.
Halo?
Hello?
KUSIKILIZWA na Mungu.
To be heard by God.
Ukitaka kusikilizwa na Mungu, maisha yako yasiyo ujanja ujanja.
If you want to be heard by God, your life, don't cut corners.
Maisha yako yawe serious.
Your life, you need to be focused.
Acha wanadamu waseme, acha mwingine aseme.
Let the human beings say it. Let people say it.
Angalia msalaba wa Kristo.
Just focus on the cross.
Elekea kwa Mungu, na huyo Mungu atakuinua, atakusikia.
Just focus on God. And that God will promote you, will hear you.
Biblia imesema hakuna aliyekuja kwangu akarudi mikono mitupu.
The Bible says, no one came to me and went back without anything.
Ukienda kwa Mungu, yeye anakujibu.
When you go to God, He will answer you.
Tatizo letu hatuko nyekevu, tunajua sana,
Our problem, we are not submissive. We know much.
hatuheshimu hata viongozi wetu,
We don't honor our leaders.
hatutii,
We are not submissive.
hatutii.
We are not submissive.
Kuna vitu vitatu vingapi nisome hapa?
There is three things I want to read here.
Sababu Mungu hatusikilizi
Why God doesn't listen to us?
kule na tabia zetu, mwenendo wetu.
Our behavior. Our behavior.
Jambo la kwanza, unyenyekevu.
First,
Hatuna unyenyekevu
we don't have a submission before God, before human beings.
mbele za Mungu na mbele za wanadamu, hatunyekei.
We are not submissive.
Jambo la pili, hatutii sauti ya Mungu.
Second thing, we are not hearing the voice of God.
Jambo la tatu, hatuna sifa njema kwa Mungu,
The third thing, we don't have good character before God.
hatuna sifa.
But we don't have good character.
Kumbuka Samueli anaenda kwa mabaki na Daudi nani?
Remember Samuel, when he went
Kwa Yese.
to Jesse,
Yese kwa watoto wengi sana.
Jesse have a lot of kids.
Daudi alivyoona kama Sauli
David, Samuel
alipoona Samueli, alipoona watoto wa Yese jinsi walivyo wazuri, akajua ndiye wale.
when he saw the kids of Jesse, how they look good, and he knew that these are, even his father, he forget David.
Hata baba yake alimsahau Daudi. Mtumishi wa Mungu anauliza, mtumwa wa Mungu Samueli anauliza, mzee Yese, hakuna wengine hapa?
And the man of God asked Samuel, and he asked, yes, there is any of your kids here?
Hakuna, hakuna.
And just Jesse replied, no, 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 but her mom.
Lakini mama mke wake akasema kuna mmoja anachunga kondoo,
But his mom replied, there is one, but he's just a shepherd.
kamuite. Mama yake akimbia mbio kumuita Daudi.
Go and call him. And her mom went there to Called David.
Daudi hajasema kitu.
Daudi didn't say anything.
Kufika tu mlangoni, wasomaji Biblia wanajua utukufu wa Mungu ukamshukia,
When he was there at the door, the reader of the Bible, the presence of God went to him, on him.
na Mungu akasema ndiye huyu,
And the man of God said, this is it.
akapakwa mafuta.
And he was anointed.
Haina haja tuongee.
We don't have to we don't have to say, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka sana. Hapo tuna katabia kamoja, nina mke mmoja,
I'm born again. We have nowadays we have this saying, they say, I have one wife.
nina mme mmoja. Lakini huko una wangapi huko eh?
What about in the street?
Huko nje una wangapi?
What about in the street?
Hebu tuangalie simu yako. Mbona simu yako unamficha mke wako?
Can I see your phone? Why you have a password in your phone?
Mbona unamficha mke wako? Lakini kanisani hapa mambo mengi sana.
Here in the church, blah, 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 blah.
Haitakiwi kusema mimi huko nilikuwa doctor, nilikuwa bishop, nilikuwa tutakuona tu.
We don't have to say, I was a doctor, I was a bishop. No. We will see.
Hichi ni chombo cha Mungu kwa matendo yako, kwa tabia zako, kwa unyenyekevu wako, kwa kutii kwako, tutaona hichi ni chombo cha Bwana.
This is a vessel of God by your acting, by submission, by your submission. We will see this is a vessel of God.
Hata ukute vikwazo, hata ukute vikwazo, haina sababu ya kumwacha Mungu.
Even if you find barriers, if you find barriers, that is not the reason to leave God.
Baba Mungu anafanya njia katika vikwazo vile vile.
But God will make way in those barriers.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Mimi sijaita mtu hapa.
I didn't call anyone.
Maana nimekuita uje kanisani.
Did I call you?
Tumekutana wote hapa.
We meet all of us here.
Aliyotuita ni Mungu.
It's God who called you.
Na huyo Mungu ni mtakatifu, anaishi na watakatifu, anatumia watakatifu.
And that God is a holy. He lives with holy. He used only the holy ones.
Kizazi kilicholaaniwa
The cursed generation.
ndio kizazi cha ukaidi.
This is the cursed generation. The cursed generation.
Inafika mpaka mtu, kuna vitabu vinasomwa.
Sometimes we have books.
Nijue sana ukuu wa Mungu, nijue ukuu, nijue kabisa, nijue Roho Mtakatifu nini, nijue. Kuna vitabu hata vya utafsiri ndoto.
There is a lot of books, the books that say, I want to know the biggest of God. There is other books that say to translate the dream.
Kuna vitabu ya uongozi wa maombi.
There is books of leadership, prayer leadership.
Ni sawa kusoma vitabu hivi, lakini mwalimu wetu ni Roho Mtakatifu.
It's good to read those books. But our teacher is just Holy Spirit.
Ukikaa katika hali ya unyenyekevu, katika hali ya kutii, huyo ndiye mwalimu mimi na wewe.
When you are submissive, you are submitting. Is our teacher.
Atatufunza zaidi na zaidi.
He will teach us more and more.
Vitabu tusaidia kitu.
The books cannot help anything.
Bwana aturumie sana. Kuwa na sifa njema.
To have a good character.
Daudi alionekana kuwa na sifa njema, akachaguliwa.
David has good character and he has been chosen.
Mtoto mzuri mwenye sifa njema, upendo na baba.
Good son, a good character.
Hata shuleni, Kiza Ngeni ni mwalimu wa miaka mingi.
Even at school. Kiza
Mtoto mwanafunzi mzuri, si unampenda? Sometimes kwangu watu wakuja na mazawadi, mapipi.
Kizagenda has been a teacher for long, and how do you, I mean, if a student shows good character, you love him. Sometimes I have my kids, when they come from school, they have a lot of gifts.
Zawadi imetoka wapi?
And ask them, where come those gifts?
Ah, baba nataka kuulizwa, anasema ikuingia tu, baba, nimepata zawadi.
Even before asking them, they just talking, oh, daddy, I get the gift.
Mwalimu amenipa.
I've been given by the teacher because I did good.
Sababu nimefanya vizuri. Na baadaye kweli mwalimu anitumia message, ananipigia simu.
And after later, the teacher will call me or will text me.
Sababu kwangu sikubali vitu kuingia ovyo ovyo.
Because I don't accept anything which I don't know where it's coming from.
Pale hiyo kimetoka wapi? Na wanangu wanajua hilo kitu.
And my kids know that.
Kwa hiyo mwalimu anampa mtoto kizuri, ametini, ana tabia njema, ana sifa njema.
The teacher gives those gifts to encourage because he has good character and he did good.
Hata wale wacheza mpira,
Even the players,
watu waliokuwa na mizamu. Baba Gasto, ucheza mpira?
the one who's disciplined.
Ucheza kabumbu? Ulipiga kabumbu eh? Oh, chenga.
Did you ever play the football?
Ndio siko na mwetu hiyo.
Si kuna mizamu kwa kabumbu, kuna mizamu.
There is a discipline.
Kuna kuwa mizamu.
There is a discipline.
Na ukiwa mtu wa mizamu, kuna point unapewa.
When you have discipline, you have some point to be given.
Hata kazini tunafanya makazi makampani hapa.
Even at our jobs, if you don't miss about you respect the job, you are there all you will get some gift.
Si mtu wa kuchelewa, ni mtu unaheshimu kazi, unafanya kazi yako vizuri, kunakaa kwa miaka, unapata zawadi. Mwaka jana nilipata dola 1500.
Last year, I get 1,500.
Ikaingia kwenye akaunti yangu.
He just blew up on my account and asked my wife, where this coming from?
Nikauliza mke wangu, hii imetoka wapi? Nilikuwa mtu wa Freemason nini?
Am I become a Freemason?
Nikaanza kuogopa.
And I was afraid.
Nikaenda mpaka kazini kuuliza bosi wangu.
I went to my job and asked my boss.
Manager bosi akaniambia, supervisor akaniambia sijui imetoka wapi.
And the supervisor said, I don't know where this gentleman come.
Labda ni yako.
Maybe it's yours.
Lakini nikaenda mpaka ofisini kufuatilia, akaniambia ni zawadi yako.
When I went to my office, and they said, this is your gift.
Umetumika miaka 7.
You have been with us 7 years.
Hatujaona mapungufu kwako.
We didn't see anything, any weakness.
Ijapokuwa mapungufu yanaweza kuwepo,
Maybe you can have some weakness, but we see a lot of good.
lakini mengi ni mazuri kwetu. Uko mfanyakazi bora, tabia njema.
You are
Haleluya!
worker.
Tabia njema.
Good character.
Hata mwanamke mwenye tabia nzuri, Papa Emanueli, tabia nzuri, mama anamtaka kwa miwani.
Even if the woman was a good character, Papa Emmanuel.
Unamletea sababu ana tabia njema, anajua tumbo lako, anajua ukivaa suti akwambia suti haiko vizuri, vua hii.
If you put on the suit and if it's bad, you say, oh, this suit is not good, just you can change it.
Tabia njema, mama au baba akiwa kama baba yupo, mama anamisi.
If you have good character, if a father of the house is not there, the wife will miss you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo hata Mungu, hata tuwe na tabia njema, tuwe na sifa nzuri, si porojo porojo sana kama madhabahuni ndio porojo nyingi sana.
Even God, he needs us to have good character, to have good character, to behave good, not when you are at the altar and a lot of porojos.
Hata ukiwa uko Afrika, sababu watu wengi wanatoka hapa kuna Afrika kufanya kutafuta madawa, kuoa, uzinzi.
Even in Africa, a lot of people went to Africa just to look for a witchcraft, other to marry, other to do a lot of bad stuff.
Na mimi nawajua, tena watumishi nawajua, wamefunga na ndoa huko.
And I know them, they are the servants of God. And they just get married.
Bwana aturumie sana. Tabia njema, jambo la tatu hilo,
The third thing.
tabia njema kwa Mungu. Jambo la nne, uaminifu.
Fourth is faithful.
Tumekosa uaminifu.
We miss faithfulness.
Uko na mke wako, uko na mume wako, lakini una cheat.
You have your wife, you have your husband, but you cheat.
Okay, unaweza kuanguka. Unaweza kuanguka ndio,
You can backslide.
lakini sio tabia yako.
May that not be your behavior.
Tubu na kuacha.
Just you can confess, you can repent and leave it.
Unafanya vitu bila mume wako kujua.
You do things without your husband.
Unafanya vitu bila mke wako kujua.
You do things without your husband to know.
Na kuita baby, ani.
And you just, when you meet, you call honey.
Si unafiki huo? Si unafiki huo?
That is of hypocrisy.
Halo?
Hello?
Tunaelewana tuelewani? Au niishie hapa? Na watu wamechoka.
Are you tired? Okay.
Uaminifu.
Faithfulness.
Uaminifu.
Faithfulness.
Tumekuwa kanisani, wanakawia sana, wanakawia sana. Lakini ukiwa mambo yako unakaa masaa yote.
And when we're in the church, we say, they take so long, they take so long. But when you are at your staff there, you take all the time.
Mtu anashindwa kumuomba Mungu, anaangalia move za Nigeria,
You fail to pray God. You are just watching Nigerian movie.
move za Kayumba, no Kayumba, no Kayumba, Kanumba.
Kanumba. Kanumba.
Mtu mmoja wa giza sana.
Kanumba movie. The one who lives in darkness.
Ni mtu asiyomjua Mungu.
The one who don't know God.
Lakini wewe uliomjua Mungu na unakaa kabisa masaa yote Kanumba, Kanumba.
But you know God. And you just stay there all the time. Kanumba, eh, Kanumba, eh.
Mpigie baba chakula ale kutoka kazini.
Prepare the meal for your husband.
Bwana turumie sana. Bwana turumie sana. Hautaka mwenzako abarikiwe, hey, Mungu anakupendelea. Mimi naomba tu Mungu. Kwa nini chako? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
And when your friend is blessed, you just go to God. God, oh, you see this, my friend.
Kuna watu wamechubuka magoti na kuomba.
There are people who their knees are just trembling.
Kuna watu tumbo zimeenda huko nyuma
There are people who they are coming,
kutafuta uso wa Mungu, kumkaribia Mungu, na Mungu anakwenda kuwasikia, maana ni wanyenyekevu, maana ni watimilifu, maana wana sifa njema, sababu wanamkaribia Mungu na Mungu anasikia, anasikia maombi yao.
just to see the face of God. And God, because they are submissive, because they are faithful, because they have good character, because they are going to God, and God listen to them, and God listen to them, and then you just start hating.
Alafu unaanza kumchukia, na yule anajisikiaga sana, na hivi na hivi. Hakuna kujisikia. Aliyekuwa na Mungu anabembeleza alichokuwa nacho.
The one who have God, he just caring what care.
Ndio maana Biblia inasema,
That's what the Bible says.
nuru na giza vishingamana.
The light and the darkness, they cannot coexist.
Wewe umeokoka, lakini marafiki zako walevi, watu wasutwa.
You are saved. You are born again, but your friend is drunkenness, gossipers.
Na ndio maana kanisa halikui.
That's why the church don't grow up.
Sio kanisa letu hili tu, makanisa yakui, sababu watu wanasema wameokoka, kanisani wana kondoo,
Not only, but churches don't. People, they claim that they are in the church like that sheep.
lakini huko nje huko wana sifa gani?
But outside there, what character you have?
Bwana aturumie sana.
God have mercy.
Kutii,
Submission.
kuwa mwaminifu.
To be faithful.
Uwe mwaminifu kwa ndoa yako, kwa wazazi wako, kwa Mungu na hata kwa viongozi wako.
To be faithful to your marriage, to your parents, to God, even to your leaders.
Kuna watu wanafanya vitu hata kiongozi anashangaa, huyu mtu ameokoka hajaokoka?
There are a lot of people who do stuff and the leader just amazed. These people saved.
Unashangaa huyu mtu vipi?
They just surprised how this man is.
Ukimdharau kiongozi wako
When you look down your leader, when you look down your spiritual leader, you look down God.
wa kiroho, umemdharau Mungu, sababu yeye ni ambassador.
Because the leader is an ambassador.
Na ndio maana tunapata laana,
And that's why we are cursed.
ndio maana hatujibiwi.
That's why we are not answered.
Utiifu ni kitu kizuri sana.
Submission is a good thing.
Kuna pastor mmoja, pastor alikuwa hapa, pastor wa kanisa hili
There is a pastor who was here
kama wiki 4 hivi au mwezi umepita. Si mnakumbuka
like 4 months ago. Do you remember
jambo gani alisema kabla ya kuhubiri? Alisema jambo gani?
what he said before he preached?
Mnakumbuka? Alisema jambo gani? Alisema aliambiwa na marehemu Pastor Kiza, akamwambia hivi, watu kutoka Afrika wanaabudu sana masaa yote, lakini hakuna mabadiliko, hakuna change. Unakuta mtu hapa analia Mungu, anajazwa, mkute huko nje, mtu kazini vile vile mkavu, mti mkavu kabisa,
As Pastor Kelly told us that he had his friend Kiza. He used to tell him that African, they want to pray, they want to pray a lot of time, but no changes. That's why you can find the people, they just cry, he, but his own life doesn't change.
kila siku mafungo, hakosi maombi, hakosi kuimba, kila kitu yupo wa kwanza, lakini habadiliki, habadiliki.
You fast, you don't miss any prayer, you don't miss singing, everything you are there, but no changes, no changes.
Na huwezi Mungu hata uombe hauwezi kusikia sauti ya Mungu, hauwezi kusikilizwa.
Even if you pray, you cannot hear the voice of God. You cannot be heard.
Bwana aturumie sana. Tuwe kanisa, tuwe watiifu,
May God have mercy. Church, let us be submissive.
tuwe wanyenyekevu, tuwe wa sifa njema kwa Mungu,
Let us be submitted. Let us have good character before God.
tuwe wanyenyekevu, tuwe watiifu.
Let us be submissive. Let us be submissive.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Submission is good more than offering.
Daudi kuchukua nafasi ya Sauli,
David to take the place of Saul, because Saul that didn't submit.
sababu Sauli hakutii, ametumwa na Mungu kuangamiza Agagi na kuua mifugo yote, lakini akabadilika, akachukua wanyama wazuri
He was sent by God to kill Agag and to kill all animals. But he changed. He took good animals and Agag the king, and God was so angry.
na mfalme yule akamleta. Mungu akachukizwa na jambo lile. Tangu leo ufalme wako uanguka, nimekuacha.
Since today, you are not a king. I let you because you don't submit.
Au kutii. Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Submission is good more than offering.
Watoto wa Sinai, kama una mpango wa kwenda mbinguni, una mpango wa kwenda mbinguni, badilika,
If you have a plan, if you want to go heaven, you need to change.
tii, nyenyekea, uwe na sifa nzuri kwa Mungu.
Submit. Submit. Have good character.
Tusiwe na sifa, wanadamu wana kitu.
People have nothing.
Anza kuwa na sifa na Mungu pia na wanadamu.
Just look for a good,
Ndugu yangu, mwanadamu, hata mimi uniletee manyumba, unipe dola, lakini siku moja nitakusema vibaya tu.
even me. If you give me houses, dollars, one day I will speak against you.
Ndio mwanadamu huyo.
That's a human being.
Azuru, tuko pamoja?
And so, are you together?
Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu,
We have been created for the image of God.
lakini hata Mungu anajuta kuumba mwanadamu.
Even God regret to create
Mpango wa Mungu kwa mwanadamu, mpango wa Mungu mwanadamu,
the plan of God to human, just to worship him in spirit and truth, to be faithful.
ili tumwabudu katika roho na kweli, tuwe waaminifu, ili siku moja tuishi maisha ya raha, maisha ya amani, maisha ya upendo, na siku moja tukamwone Mungu.
One day, to live a good life, a peace life, a love life. And one day we see God.
Huo ndiye mpango wa Mungu.
That's the plan of God.
Lakini sasa tunageuka.
But we are just changed.
Mungu anajuta.
And God regrets.
Kwa nini niumba mwanadamu? Kwa nini?
Why did I make this?
Mshapasoma hapo? Mshapasoma?
Did you read this?
Tuamini verse gani? Kitabu gani?
What book? Genesis.
Asomaje Biblia inasema ni Mwanzo.
They say Genesis.
Hamisi, wajificha huko Shemase.
Amisi, are you hiding yourself?
Tuwe waaminifu.
Let us be faithful.
Tuwe na sifa nzuri.
Let us have good character, submission, submit.
Tuwe wenyekevu. Tuwe watiifu. Tano, kutafuta amani na watu wote.
Fifth, to seek peace with everyone.
Kutafuta amani na watu wote.
To seek peace with everyone.
Watu wanaomba, watu wanafunga, watu wanaingia kanisani.
People pray. People fast. People enter the church.
Biblia imesema kitabu cha Mathayo, unapokwenda kutoa sadaka, patana na mshtaki wako kwanza,
The Bible says in Matthew, when you give your offering, you need to reconcile with your neighbor.
ndio sadaka yako itakubalika mbele za Mungu.
Now your offering will be accepted.
Lakini unatoa sadaka bado una conflict na mtu, bado unashinda mtu, unamwazia mawazo mabaya mtu.
You give your offering, you have conflict, you have think bad with other people.
Na yule siku hizi anajifanya fanya kweli. Hii kanisa sisi ndio tulianza kufunika kanisa hii.
This person nowadays is so pride.
Tulia, hii kanisa yetu sisi.
This is our church.
Kanisa sio ya mtu.
The church is not yours.
Kanisa ni ya Mungu.
The church is even if
Hata mtu akifika leo akimtumikia Mungu wa kweli, atakuwa thamani na kanisa.
you just serve the true God, you'll be the one of value in this church.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutafute amani na watu wote.
Let us seek peace with everyone.
Hakuna Mrundi, hakuna Mkongomani, hakuna Mnyarwanda, hakuna Mtanzania, hakuna Msukuma, hakuna.
It's not, there is no Burundi, there's no Congolese, there is no Rwandese, there is no Tanzanian, there is no
Sisi sote ni watoto wa Mungu.
all of us, we are son of God.
Ijapokuwa kuna changamoto tu, tukutane watoto wa Mungu, tutengeneze kikombe.
We can have some challenges. Let us meet. Let us meet and talk.
Kuna nini?
Let us talk.
Tutengeneze, tuwe vizuri, tuingie tuchape kazi ya Mungu, maana kila mtu ana thamani mbele za Mungu, na kila mtu amepewa gisi wa Roho wa Mungu alivyotaka.
What is the problem? We need to talk. Everyone is have value before God. And everyone has been given as the Spirit gives.
Kwa tumia karama ile uliyopewa na Mungu
You need to use the gift without any hatred, without any convictness, enviness.
bila chuki, bila fitina. Haleluya. Tutafute amani na watu wote.
Let us look peace with everyone.
Ndoa nyingi zimeharibika, hakuna amani.
A lot of marriages are scattered because there is no peace.
Familia nyingi zimeharibika, hakuna amani.
There is a lot of families scattered because there is no peace.
So wanagangaganga ujanja ujanja, na Mungu hapendi maisha ujanja.
Because they have some, they cut corners, and God doesn't like that life.
Mungu hapendi maisha ujanja. Ni kitabu cha Waebrania sura 12 mstari wa 14 utakuta hizo habari za kutafuta amani watu wote.
Hebrews 12:14, you find those
Sita ni kuwa na imani.
6, to have faith, to have faith.
Kuwa na imani. Ujue ulivyoanza safari ya wokovu.
Know where you start with God.
Amini Mungu peke yake.
Just believe in God.
Biblia imesema kitabu cha Yeremia 17, ya 17 na mstari kama wa 5 hivi.
Jeremiah 17,
Imesema na alaaniwe
is cursed is
amtegemee mwanadamu.
the one who put his trust in human being.
Heri mtu yule amtegemee Mungu kuwa kinga lake.
Blessed is the one who put the trust in God.
Haleluya. Ni vizuri kumwamini mwanadamu.
It's good to believe man.
Ni vizuri uniamini na madhaifu yangu, lakini Mungu peke yake hana udhaifu wowote ule.
It's believe to believe. I have my but God has no any weakness.
Wewe muamini Mungu, hata upitie shida, hata upitie magumu, Mungu hawezi kuacha.
Just believe God. Even if you are going through problems, God will not let you.
Hakumwacha Ayubu wakati wa shida.
God didn't let Ayubu in his sufferings.
Hakumwacha Lazaro.
He didn't forsake Lazarus.
Hakumwacha. Ni wengi
As there is a lot of those who believe, trust in God in faith.
waliomtegemea Mungu katika imani. Imani, Waebrania 11 mstari wa kwanza imesema imani nini?
Hebrews 11:1. What to say about the faith?
Naja pasoma hapo. Waebrania sura 11 mstari wa kwanza imesema nini?
Who read that before?
Imani nini?
What is faith? What is faith?
Ni nini? Kuwa na uhakika. Yaani unaamini mimi, wanaganga wanasema kumtegemea Mungu, kumwamini Mungu.
Just have faith to trust God. Trust God.
Haleluya. Saba,
Seven,
kuwa na kuomba.
be prayerful.
Uwe mwombaji.
Live a prayer life.
Mimi sijui kuomba, mimi siombagi, wale waombaji. Nani anakuambia hivyo?
I don't know how to pray. I'm not a prayer.
Kila mtu aliyeokoka ni mwombaji.
Those are prayers. Everyone who is born again is a prayer.
Wala hakuna darasa
There is no any class
ya kufundishwa kuomba.
where you can be taught how to pray.
Ukikaa vizuri na Roho Mtakatifu
When you stand according to he will teach
atakufunza vizuri.
Kuna watu wengi umekaririshwa sana kuomba, umekaririshwa.
There is a lot of people, they are just praying on prayer.
Unakuta mtu kisa anavyoomba, bana, Biblia yote zikumeza kwa kuomba.
You can see how he's praying. He can take all the Bible by praying.
Mungu, kitabu fulani kimesema tutaangusha maadui zetu, tutawapiga, tutawapiga.
God, if the Bible says,
Maandiko yamesema mwanamke mchawi asiishi. Hey. Anasema mengi.
he said a lot of things, but see his life,
Lakini tamkute maisha yake. Maisha mabovu sana.
a very bad life.
Maana hana Roho Mtakatifu.
He has no Holy Spirit.
Anasema kwa lugha, lakini maisha yake maovu.
He can pray in tongues, but is down.
Maombi ni kuwa na nia.
The prayer is having
Kuwa na nia ya kutoa maisha yako kumkaribia Mungu,
the mind to give your life to be before God, to talk to God, to talk to God every time.
kusema na Mungu, kuongea na Mungu kila wakati, na ndipo nguvu ya Mungu inakuwa ndani yako.
And then the power of God will be in you.
Maana huu mwili ni adui, inataka raha.
Because this body is the enemy. It's just like relaxation.
Tupake mafuta mazuri, tuvae mavazi mazuri.
He needs a good anointing, good clothes.
Yaani anataka pesa mwili, hautaki tuwe pamoja na Mungu, hautaki tutembee na Mungu pamoja.
The body, yeah, the body doesn't want us to walk with God.
Lakini unapokuwa na maombi, unapokuwa na maombi, unapokuwa na neno la Mungu, si maandiko.
But when you have prayer life, but you have, if you have prayer, you have the word, not the scriptures.
Watu wengi wamejaa maandiko lakini hawana neno.
A lot of people have scriptures, but they don't have the word.
Tuwe na neno.
We don't. We have to have the word.
Ukiwa na neno hautanichukia mimi.
If you have the word, you cannot hate me.
Ukiwa na neno hautakosa kumtolea Mungu.
If you have the word, you cannot miss give God.
Ukiwa na neno hautakuwa na pepo ukabila.
If you have the word, you cannot be righteous.
Ukiwa na neno hautaacha kuomba.
If you have the word, you cannot let pray.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Tuombe na kumaanisha.
Let us pray.
Niombee, niombee, sawa utaombewa. Lakini Yesu aliwaambia hivi.
Oh, pray for me, pray for me. Yes, you will pray.
Yesu anasema imani yako imekuponya.
Jesus said, your faith healed you.
Imani yako na imani ya mtumishi wa Mungu vikiungana vizuri, Mungu anafanya jambo.
Your faith and your face and the face of the first servant of God, when it come together, God will do something.
Mungu anafanya jambo.
God will do something.
Na maombi yako yasiwe mchanganyo.
And do not mix your prayer.
Uko hapa unatuma pesa Afrika, madawa yaje.
Today you are here, you send the money so that they bring some witchcraft.
Uko hapa
You are here, you don't have peace with other people.
hauna amani na watu wengine. Utaomba, utaombewa. Usho mwanamke na upara, mwanamke na upara, msho mwanamke na upara.
You will pray, you will pray. Have you seen a woman without the hair?
Tukifungua vitambaa tunaona wengine wana vipara hapa.
If we just take up those covers
Sababu wameombewa, hakuna kitu, hakuna majibu.
without hair, because we have prayed, we have prayed, no answer.
Tukifungua simu za watu hapa, wana manabii wengi hapa, wana mitume wengi hapa, lakini hakuna majibu.
If we open your phone, you have a lot of prophets, you have a lot of apostles, but no answers.
Ndugu yangu, tengeneza maisha yako, mkaribie Mungu,
My friend, you need to be with God.
ishi katika vitu hivi, vitu saba,
You need to just live in these 7 things, and your prayer will answer.
na utaona maombi yako napata majibu.
You will be answered, and you'll be heard by God.
Utasikilizwa na Mungu, utasikilizwa na Mungu.
You'll be heard by God.
Mungu hayuko mbali na sisi.
God is not far from us.
Yuko vile unavyovaa nguo, yuko karibu na wewe kila wakati,
God is near to us more than our clothes that we are put on.
yuko pamoja na sisi kila wakati.
God is with us every time.
Sisi ndio tumemweka mbali kwa tabia zetu.
It's us ourselves who put God far with our behavior.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kutafuta uso wangu na kuniomba, nitasikia, nitaponya nchi yao, nitakuponya, nitakufungua, nitaponya ndoa yako, nitakuinua kwa viwango vikubwa.
If my people are called by my name, they are submitting and seek my face and pray, I will help, and I will heal, and I will heal your marriage. I will promote you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utasoma Danieli sura 6 mstari wa 3
You read Daniel 6:3 up to 5.
mpaka 5. Danieli sura 9 mstari wa 9 mpaka 10.
Daniel 9, 9 and up to 10.
Utakuta habari za Danieli pale.
You found
Danieli alikuwa na sifa nzuri.
Daniel has good character before God.
Can you imagine?
Can you imagine?
Mtu ametoka tu katika nchi nyingine
The one who comes is just a foreigner, and he has been promoted
na kuinuliwa kwa waziri.
to be a prime minister.
Haikuwa jambo rahisi.
It's not easy.
Haikuwa jambo rahisi.
It was not easy thing.
Alikuwa karibu na Mungu.
He was close to God, and God heard his prayer.
Na Mungu akasikia kuomba kwake. Mpaka wakakumtafutia njama.
And they just plan a conspiracy.
Wakasema huyu Danieli.
10, 13.
Nimesema jaribu ni kawaida ya mwanadamu,
The temptation is normal to every human being.
lakini Mungu hataruhusu tujaribiwe kiasi kingi hicho,
But God will not have to be tempted more than our faith.
lakini atafanya na mlango wa kutokea jaribu hilo.
He will make a door where the temptation will go up.
Danieli akajaribiwa, lakini hakuacha kuomba.
Daniel has been tempted, and he didn't forsake to pray.
Jaribu kidogo tu, jaribu kidogo tu, umeanza ni yule mama alitoka Nyarugusu yule, ni yule baba macho mekundu yule, amechoka na usingizi wa overtime wewe.
A small temptation, and he said, "Is the mom from Nyarugusu? Is the father of red eyes. He has been just he had because of the company."
Labda ni ile tu paka tu ile nyau chumbani kwako, wachawi.
When a cat he just crying, he said, this wizard.
Panya tu tu vyombo ndani yako, kama shetani, pepo, wachawi wamekuja.
When the rat almost just do something, and you say, oh, this is a witchcraft.
Unaacha kuomba, umeanza lawama, umeanza hivi na hivi, lakini wewe simama tu ukimuomba Mungu kila wakati.
And you stop praying. You just blaming people. You just blaming people. Just stand and pray God every time.
Mungu anafanya njia pasipokuwa njia.
And God will make a way where there is no way.
Haleluya! Danieli aliomba, wakamkamata, akatupwa katika tundu la simba waliokuwa na njaa kali, lakini wale wa simba walikuwa rafiki zake,
Daniel prayed, and they just, and he has been thrown in the den of lions. The lions were so angry, but all of a sudden the lions become his friend, and they just,
wakaanza kulamba, wakaanza kulamba. Mstari kama wa 10 Danieli ile imesema kwamba mfalme alikosa amani,
and I don't remember read the verses, but the Bible said the king lost his peace, and he just went in the morning because the king loved so much Daniel.
akaamka asubuhi mapema, sababu mfalme alimpenda sana Danieli, lakini kulikuwa wasutwa.
But there are a lot of bad people.
Naweza kuwa na wewe vizuri, niko na wewe vizuri, lakini huko watu wasifurahii, wakataa kuharibu uhusiano wetu na wewe.
I can be good with you. But there the people will not be happy. They cannot destroy our relationship.
Hata ukaota ndoto za kishetani ili kutaka kututenga na wewe,
You can dream bad dreams because the dreams want to separate us, so that Satan want to.
ili shetani akupate vizuri. Na hiyo vitu havikuanza leo, havikuanza leo, hata wakati wa Danieli.
Those things have not started today. These things have started since Daniel time.
Lakini Danieli hakumwacha kumwomba Mungu,
But Daniel didn't stop praying.
akatupwa katika tundu la simba.
And he has been thrown in the lion's den.
Simba walikuwa rafiki zake.
And all of a sudden, the lions become his friend.
Mfalme akauliza, Danieli, vipi umepona?
And the king come to ask, Daniel, are you safe?
Alisema, Mungu wangu, Mungu wangu amenipigania na sina kosa lolote lile.
And he said, my God, my God has fought me. And I don't have
Ndugu yangu mpendwa, mpendwa, unapoishi maisha ya utakatifu, maisha ya kumkabili Mungu, maisha ya unyenyekevu, maisha ya kutii, maisha ya sifa nzuri, maisha ya uaminifu, maisha ya kutafuta amani na watu wote, maisha yenye kuwa na imani, maisha ya kuomba, maisha yenye kuwa na neno la uzima ndani yako,
any fault with you. My friend, when you live a whole life, and a whole life, a submission life, a submissive life, and a life of good character, a life of faithfulness, the life of seeking peace with everyone, a faith life, a prayerful life, and a life with a lot of word of
watainuka, watainuka maajenti wa shetani
they will emerge the agent of Satan and their father Satan to fight against you, but they will not get you.
na baba yake shetani, wapigane na wewe, lakini hawatakuweza. Sababu ya nini?
Why?
Unatembea na Mungu, uko pamoja na Mungu, unamsikiliza Mungu, unatii Mungu, unanyenyekea Mungu, una sifa njema.
Because you walk with God. Because you are with God. You listen to God. You submit to God. You submit to God. You have good character.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ukibisha, kulikuwa watu katika Agano la Kale
And if you are not agree with me, there is a people in last time there was examples.
walikuwa mfano, walikuwa waombaji.
There were prayer warriors.
Kutajia watu wachache tu.
I can just mention some of them.
Wa kwanza alikuwa Musa mwombaji, wa pili alikuwa Joshua.
The first was Moses, a prayer warrior. The second was Joshua.
Watu hawa walikuwa hawafanyi kitu
These people, they cannot do anything until they ask God.
mpaka wamuulize Mungu. Mungu, tutaenda kupiga vita, tutashinda vita hivyo?
And before they do anything, they just ask God, we are going to the war.
Mungu anamwambia msubiri kidogo.
Are we going to win?
Na Mungu akiruhusu,
And God said, no, you can wait. And when God permits, they overcome the war.
wanashinda vita. Tumesikia katibu ametangaza hapa.
We heard what our secretary announced.
Kuna habari moja ya kitabu cha Yoshua.
There is a news in Joshua,
Akana ule kupiga vita, Mungu amemwambia mwende mkapige vita huko, mtashinda.
and God told them, go to the war.
Lakini Akana akaficha vitu,
But Achan hid some things.
walipigwa.
They have been defeated.
Kwa tunapo maisha yetu tunaficha mwanadamu.
We can hide human beings, but God sees us.
Lakini Mungu anatuona na tunapigwa katika aina mbalimbali.
And we can be beaten by different ways.
Unaweza unafanya kazi, unafanya kazi, lakini haujui pesa inakwenda wapi.
You can work, you cannot see the money.
Haujui pesa inakwenda wapi.
You cannot see the money.
Ukipata pesa gari inaharibika.
You can when you see the money, the car just crash.
Simu kutoka Afrika. Simu kutoka Afrika.
You can get the phone from Africa.
Shangazi yako mgonjwa, baba yako hivi na hivi.
Your aunt is sick. Your daddy, all of the money is just finished.
Pesa zinaisha. Zikiisha amani ipo.
And then when there is no money, you have peace.
Ndio shetani huyo.
That is Satan.
Ana njia nyingi.
He has a lot of ways.
Ana njia nyingi za kutoa mapenzi ya Mungu.
He has a lot of ways to take you out of the God.
Kwa hiyo Musa alikuwa kwanza muombaji, Joshua, Elia,
Moses, Joshua, Elijah, David, Suleiman, Daniel, and more and more.
Daudi, Sulemani mwenyewe, Danieli na wengine wengi. Hao waliitwa mashujaa wa imani.
Those have been called the pioneer of faith.
Maisha yao walimpa Mungu.
Their life that they gave their life to God.
Walimuomba Mungu kwa kumwamini Mungu.
They pray by faith.
Na walikuwa mashujaa wa imani.
And they were the very giant in the faith.
Katika Agano Jipya
In the New Testament, we see a lot of them too.
walikuwa wengine wengi. Yesu mwenyewe alikuwa ni Mungu, lakini hakuacha kuomba.
Jesus himself, he was God. But he didn't stop praying.
Anapanda mlimani usiku, anaomba.
He went on the mountain, prayed, prayed.
Akitoka kule agusi watu, akipita katikati ya watu,
And when he cannot touch people. He can just walk up in the middle of people, the people, and people to be delivered.
watu wanafunguliwa, watu wanapona, mapepo yanakimbia. Sababu alikuwa na utukufu wa Mungu, nguvu za Mungu zilikuwa ndani yake.
Because he has a lot of glory of God. He has a lot of power in him.
Haleluya. Vile vile wa pili, Paulo hakuwa mwanafunzi wa Yesu.
The second one, Paul was not a disciple of Christ.
Alitesa kanisa la Mungu,
He was the one who was make the church of God to be suffer.
lakini alipookoka alimpa Bwana maisha yake, akamkaribia Mungu.
When he born again, he gave his own life to God, and he was close to God.
Na Paulo maisha yako
Just look your life.
anakwenda kufanya na anakwenda kuinua.
He's going to do it, and he's going to take you up.
Mungu angalia, shetani haogopi maombi yako.
Satan doesn't fear your prayer.
Shetani haogopi kufunga kwako.
Satan doesn't fear your fasting.
Haogopi bidii yako kanisani kila siku kwa maombi.
He doesn't. He's not afraid with your zealous.
Unajua?
You know.
Unajua njia ya shetani kuogopa? Unajua njia ya shetani kuogopa?
You want me to tell you how Satan can be afraid of you?
Nani anajua shetani ya kuogopa mtu? Nani anaweza kuinua kidole aseme?
Who have idea? Who have idea?
Nani anaweza kuinua kidole aseme ili shetani kuniogopa niwe hivi niwe hivi?
What makes Satan to be afraid?
Nani?
Who have an idea?
Mtu mmoja volunteer.
One person who volunteer.
Hapana wewe, tulia. Tulia.
No.
Naomba huku. Pascalina.
Pascaline.
Unasinzia? Umenielewa?
Do you understand?
Umeelewa swali yangu? Umeelewa swali yangu umeielewa?
Do you understand my question?
Nasema hivi, ili shetani akuogope wewe uliookoka, ni mbinu gani utafanya shetani akuogope?
I said, how can you do if you want Satan to be afraid of you?
Maombi. That's it.
Pray.
Hakuna nyingine?
Do you?
Mwingine?
Anyone?
Mwingine?
Anyone?
Mwingine?
Anyone?
Wewe mwenyewe unaangalia. Anzuruni.
Itanukia rahisi kuisema mu Kiingereza.
Hata Kiswahili tu, hata Kirundi tuko hapa. Sasa.
Determination and the fear of the Lord in you.
Anasema kinachoweza kumsaidia ni kuwa na mwelekeo unaoendelea, unamwambia kwamba anaenda wapi, lakini pia na hofu ya Mungu.
Mke wa nani? Mke wa Mwadi. Unakwepa, njoo usogea kwanza hapa. Mwadi.
Mwadi,
Mimi nakuona hapa ni shemasi.
I see you.
Tuambie usu muombaji wewe, tuambie ili shetani akuogope wewe. Kwa nini?
I do a prayer.
Sababu umependeza sana, weka nywele mpaka mabegani, nini? Kwa Papa Kasongo wa Lubumbashi, mwambie ile Swahili la Lubumbashi. Nasema hivi, yule shetani ndio adui wetu, ili akuogope wewe ni kwa urembo wako, kuvaa kwako, nini mpaka akuogope sana.
I'm saying that Satan is our enemy. What can you do so that Satan may be afraid of you?
Maombi, hakuna ingine, maombi tu.
Pray.
Ukiomba sana shetani akuogopa.
Anything else?
Sasa sima ni kuomba sana la mwonekano.
Amen. Shetani anaweza kuogopa namna gani?
Ili shetani akuogope, Inabidi uishi maisha matakatifu na ya kumhofu Mungu.
So that Satan may be afraid of you, you need to live a whole life and fear life of God. I mean, fear God.
Ndiyo maombi yanakusaidia.
It's true the prayer can help.
Neno la Mungu linaweza kusaidia.
The word of God can help.
Lakini kitakusaidia shetani akuogope.
But I want to tell you what will help so that Satan will fear you.
Hata mapepo yakimbia, yule mama Lucy yule anakuja anakimbia shetani, jini anakimbia.
Even if the demons, if you want the demons to be afraid of you and just go away.
Si kuwa na vyeti vya degree.
Not have certificates.
Si kuwa bishop.
Not to be a bishop.
Kitu shetani kuogopa ni kuishi maisha matakatifu.
The one thing will make Satan afraid of you is to live a holy life, to live a life of closeness with God.
Kuishi maisha ya ukaribu na Mungu. Tabisha shetani akuogope.
That will make Satan to be afraid of you.
Je, unamkaribia Mungu?
Are you close to God?
Je, mafungo yanaandaliwa kesho? Uko tayari? Hebu wainue vidole watafunga kesho. Kwanza kesho tuinue vidole tu.
We have a 21-day fast.
Waliokuwa tayari, mashujaa wa imani kwa mafungo ya siku 21.
Who are ready to fast?
Waliokuwa tayari siku 21, waliokuwa tayari.
Who will be ready to fast in 21 days? Moja, mbili, wawili, watatu.
Wengine wako kiroho sana. Wengine wako kiroho sana, mimi siku kidoni siri yangu na Mungu wangu.
A lot of others, they say they are so spiritual, they say I cannot raise my hand because it's just the secret between me and God.
Lakini Mungu anatumia watu.
But God uses people.
Ni kama sisi tuko sisi.
It's like here.
Tuambiane, tujuane kama uko tuko pamoja naye.
Let us the success.
Hiyo ndio ufunguo.
That the key.
Ndio password.
This is the password
Kuishi maisha matakatifu.
to live a whole life.
Kusoma neno la Mungu na kuomba na kutii, kama tumesema haya mambo.
To read the word and pray and submit as we say.
Ukiwa hivyo utakuwa sawa na Mungu atakushindia.
If you are so, you'll be good. And God will be a victory to you.
Mafungo yanaanza kesho.
We start to fast tomorrow.
Tuingie mafungo.
Let us be.
Mama Aganza, uko tayari kesho?
Mama Gaza. Will you be ready tomorrow?
Hapana. Amesema kwa kweli.
Yeah, she's faithful.
Mungu akubariki sana. Ni vizuri sema kwa kweli mama, sasa nitafunga na haki ya Mungu nitafunga na utafunga. Wengine wataanza kesho, baada ya siku mbili anacho nisikia hamu ya kula.
She's good because she's faithful, and others will start just 2 days and then they say, oh, I'm so hungry, I'll eat.
Tusimame.
Let us stand up.
Nataka tuombe.
I need us to pray.
Kesho ingia maombi.
Tomorrow we are in the fasting program.
Kuna dhambi
There is a sin.
zinasababisha kutuweka mbali na Mungu.
There is a sin who make us far from God.
Na hiyo dhambi sababu wewe kuifanya
And that sin, because you didn't.